Unaona hii? Hii ni nyumba ya kuficha bati na imeezekwa vizuri kabisa na haina matatizo yoyote, lakini kuna sehemu ndogo inavuja. Sasa nataka nikuonyeshe sababu ni nini. Hebu tazama, tazama vizuri. Unaona hapa? Hapa ndege na vimbunga vimeleta takataka humu. Kwa hiyo hapa imesababisha hizi takataka kuziba humu. Kwa kitendo cha kuziba humu, tayari maji hayawezi kutoka kwenda hicho. Kwa hiyo kitendo kinachofanyika, maji yanajikusanya hapa, yanashindwa kwa kwenda, basi yanatafuta mpenyo huku huku huku. Hebu angalia kama unakuona vizuri. Sasa samahani, najua hamwezi kuona vizuri kidogo, kwa sababu kidogo kifaa changu ninachokitumia kurekodia hapa ni kitu ambacho sio special. Kwa hiyo hii mitakataka kama hivi unavyoona likuchupa hili imeziba hapa, mitakataka mengine haya. Kwa hiyo hapo sasa tunashauri kitaalamu uwe na taratibu, una tabia ya kila baada ya muda fulani kupanda juu sehemu kama hizi na kusafisha kwaki na eneo la wazi kama hivi. Hapa sasa pako wazi, mvua hata ikinyesha maji yote yanaweza kwenda vizuri bila changamoto wala shida yoyote, hamna mkwamo wala kizuizi chochote. Vigezo vingine vyote vimezingatiwa na fundi zote, taratibu zote za kazi hii alifanya. Yani hakuna kisingizio kwa upande wa fundi kuhusiana na hili jengo, kwa sababu huyo mtu mimi mwenyewe nilimsimamia, alifanya kazi kwa vigezo na viwango vinavyokubalika kwa kweli. Siwezi kumkosoa kwa hilo, lakini ilichotokea inavuja mara baada ya kuitwa mimi kuambia nyumba inavuja, kuja kukagua, ndio nimekutana na jambo la takataka. Kweli matundu ni mengi ya kupitisha maji kwa sababu jengo lenyewe ni kubwa, lakini ni ile sehemu ndio iliyokuwa inapitisha maji ndani kwa sababu maji yanatuama, lakini huku kwingine kote kama unavyoona kupo safi. Kwa hiyo kukiwa safi, basi na maji yote yataweza kwenda na kutiririka vizuri, na endapo hakutakuwa safi, basi changamoto kama hizo zinaweza kujitokea. Ni jengo kubwa, hebu tazama kuanzia kona hii nilipo hadi huko unakoona. Kwa lote limeezekwa kwa viwango vinavyokubalika na ni jengo la ghorofa 4. Kwa hiyo tunaombeni jamani, muweze kuwa wasafi kwenye hizi kazi za hidden roof. Msisahau kunisubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uweze kuendelea kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu ujenzi wa nyumba. Pia naomba sana basi unavokazana kunifuatilia ili na mimi kunipa moyo, basi niwe naziona hapo comment, nafarijika kwamba nina watu ambao tuko pamoja. Nizione comment hapo, muwe mna share hapo, like za kutosha, subscribe zinaongezeka, kweli nafarijika na mimi napata moyo kwamba basi ninaowafundisha tunaenda sambamba. Asante na asante kwa kunisikiliza. Ukiwa unataka mawasiliano na mimi unaweza kunipigia kwa kutumia hizo namba unazoziona hapo. Shukrani.